Naam, mpenzi wa Sadi TV, mimi naitwa Uncle JJ. Tumefika hapa soko la Kariakoo, tunakuta wafanyabiashara ndugu zetu wanauza maredio, sijui viatu vya urembo, vitu mbalimbali tu. Pia bodaboda yupo na wengine wakina mama wanauza manyanya, vitunguu, sijui mboga mboga. Sasa blaza, ningetaka tuulize biashara vyenu kwa leo, na tangu mnaanza kuuza biashara vyenu, mafanikio gani mlionayo mlioona katika biashara vyenu?
Mafanikio ni mdogo mdogo tunapata, japokuwa tunakipata kwa shida tu, tunapumzika nacho ndugu yangu.
Sauti blaza. Kwa sababu gani nyinyi biashara mnafanya, lakini mbona sijaona maendeleo tofauti hapa kwetu? Lakini ningetaka niwaulize kwamba biashara hivi mnavyofanya, wakati mnavyouza biashara hapa, mnavyoonyesha tabasamu la kupata kipato kidogo, jinsi gani, changamoto gani mnazopitia katika biashara vyenu na vitu gani mnavyoona katika biashara vyenu?
Changamoto ni kama zote ndugu yangu. Sa husu sana hiki kipindi cha mvua, kuanika anua, hiyo changamoto ya kwanza. Ya pili, kama si ambayo tunauza hivyo vifaa vya machaji nini, changamoto zipo kama zote. Yaani mtu anapeleka kitu baada ya dakika kadhaa anarudi eti kimeungua. Hizo ndio changamoto zetu kuu.
Pole sana blaza wangu. Blaza, changamoto gani kwa biashara vyenu mnavyofanya? Naona biashara vyenu ni vizuri sana, viatu, machaji ya simu, betri za simu, cover, protector, waya za umeme, vingine vingine tu kama hivyo vya masikioni, kwani radio na vingine vingine. Kwani mnavyoendeleza biashara vyenu hapa mnajionaje yani biashara vyenu? Afu changamoto na vitu ambavyo yani mnavyoviona zaidi sana za mnavyowavutia ni kama kitu gani?
Blaza, mimi sijakaushia, ila kwa leo siko kwenye mudi, siku nitakuwa kwenye mudi nitaongea mengi. Naam. Sijahisi.
Kwani leo inaonekana kwamba hauna mudi yoyote ya kuongea kuhusiana na promo ya biashara, kutangaza biashara, kwani labda itakuwa ni mshangao sana au itakuwa vibaya sana kwa mimi koje?
Amna, inategemeana na mtu hiyo siku ameamkaje.
Sasa blaza, mambo vipi?
Shega kama kawa,
Unaendeleaje? Ningetaka niulize kuhusiana na biashara vyenu. Naona mna biashara vizuri sana. Kuna betri, kuna sola, kuna nani, kuna maredio, kuna machaji simu, kuna waya za umeme, kuna kila kitu mnacho hapa. Makode kode, yani mna kila kitu, yani makava, mna maprotector simu. Kwani wakati mnayouza biashara vyenu mnaonaje changamoto nyingi na mnazoziona na chochote kile ambacho mnachokiona nyinyi kizuri kwenu nyinyi ni kinawavutiaje na kinawekaje katika maisha haya?
hakuna kitu ambacho kinatuvutia. Unyama tu hapa unavyoona tu, kama kawa tu tumeishi navyo hivi hivi. Changamoto ni pale mteja anarudisha kitu miayusho mingi afu tunavunga hatuelewi.
Pole sana, pole sana,
Yaani blaza tuelewi mazingira, mvua ikinyesha kuanua kwa mbinde, yani nakuta show kali hiyo.
pole sana. Naona hapo kuna biashara mbalimbali, kuna mabetri ya simu, kuna cover, kuna masaa, kuna viatu, kuna kila kitu kilichopo, yani kuna waya za umeme, kuna kila kitu. Maana pia mnatakiwa biashara vyenu ambavyo mnavyofanya kweli sio mbaya, ni vizuri. Biashara vyenu ni vizuri, lakini naona kwa sababu ya nani, mtaji wenu ni mzuri sana, lakini mvua inawaharibia, sawa, lakini sio. Ila ningetaka nifahamu kwamba kipindi mteja akaja akanitia nyinyi katika biashara vyenu, mnavyoona mteja akija akinunua kitu, Afu anarudia sijui kitu chini kinaungua au kobi inaungua au kitu fulani redio inaungua. Mnachukua hatua gani nyinyi kama nyinyi wafanya biashara?
Mimi kama mimi nisongelee wengine, binafsi kama mimi hapa. Mteja namwambia bro, wewe nenda na hiki kitu, nimekupimia fresh unyama, ukikuta nyumbani kimezingua rudisha muda huo. Usiporudisha baada ya siku mbili mimi tunazinguana. Haijalishi wewe ni mteja au unaambii kwamba wewe mteja mfalme, mimi mwenyewe nishachafuagwa sana mazingira ambayo mimi natelegaga magumu sana mwanangu.
Vizuri sana mwanangu, noma noma. Nipe tano kwanza mwanangu.
Unyama kama wote.
Unyama mwanangu, unyama. Hapa kumekosa kitu tu.
Yaani mimi mwenyewe mwanangu da sielewi.
Tano tena mwanangu. Yes, yes.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, uko tunaofanyaga hii biashara ni ngumu sana unavyoona. Kwanza wa machinga turuhusiwi kufanya biashara, inabidi tuvunge nao hivi hivi. Mvua ikija tunaanua unyama kama wote.
Sawa sawa. Asante sana. Naam, mpenzi wa Sadi TV, mimi naitwa Uncle JJ. Tupo katika soko la Kariakoo, tunafanya vipindi na wafanya biashara kuhusiana biashara vyao. Sasa tunakwenda kidogo kwa blaza huyu hapa. Blaza, najua ni mfanya biashara muda mrefu sana, tangu 2000 na ngapi?
Mi sio mfanyabiashara, mi ni bodaboda.
Sasa bodaboda ni mfanya biashara.
Mi ni bodaboda.
Unauza masimu, unauza nani cover za simu, unauza memory card, unauza maflashi. Kwani biashara vyako tangu anze wewe sijui 2013 mpaka leo tunafika 2023 tunataka kumaliza. Kwani biashara vyako vinaendeleaje?
Jamaa, mi nimekwambia mi ni bodaboda, mi ni bodaboda kweli.
Yes. Tuingie kwa kazi ya bodaboda. Bodaboda, kazi yako kwa leo mpaka leo, tuongelee mpaka leo, unaendeleaje kwa kazi ya bodaboda na mbona leo hujaingia barabarani? Bodaboda mwenzio yupo hapa.
Yaani leo nimeamua kupumzika tu, leo sijaingia barabarani.
Kwani umepumzika. Mimi nawapenda sana nyinyi ndugu zangu. Ni kwa nini pumzike wakati kazi inaendelea? Magufuli anasema mwanaume ni kazi, asofanya kazi asile, na kazi ni kazi, hapa kazi tu. Kwa nini mmepuuzia kazi ya Rais Magufuli? Na kwa nini msifanye kazi kama alivyofanya marehemu Rais Magufuli?
Mi kama mimi, mi msabato. Mi ni msabato, leo sijaamua niende barabarani. Unasikia? Mi ni msabato. Kwa hiyo leo ni siku ya kupumzika.
Popo kaka. Sasa ningetaka niulize kwamba kwa kufanya kazi kwako majukumu gani na changamoto gani unazopitia wewe zaidi sana?
Maajali kama majuzi juzi hapa niligonga mtoto paka hivi akafa. Yaani ndio majukumu ambayo nayo.
Pole sana. Pole sana. Kwa hiyo hayo ni changamoto ambazo tunazoziona katika nchi yetu hapa kwetu Nyarugusu. Kugonga mtu sio kwamba unakusudia, mbali shetani anapitia kwa kumjaribia mtu. Pole sana. Kwa sasa kwa maisha yako wewe na biashara vyako vya bodaboda kwa leo vinaendeleaje?
Yaani kama vile viendelee sawa, kama mvua ikinyesha hapa ni hatari, matope nini, kukamatwa shida.
Sawa, pole sana. Asante kaka. Tunakwenda kwa kaka nani? Fundi. Habari yako kaka?
Nzuri.
Habari ya kazi yako?
Nzuri kiasi.
Kwa leo tunaona una ufundi wako, unatengeneza masimu, unarekebisha simu. Kwa kazi yako hii najua, nafikiri ni ya muda mrefu sana. Una siku ngapi au miezi mingapi tangu anze kazi yako hii?
Kwa nini kwanza unaniuliza hivyo?
Mimi ni mtangazaji na kila mfanyabiashara anatakiwa apromo vitu vyake na vitrendi, kwani mimi sijakuuliza vibaya.
Kwa hiyo umekuja hapa kunifanyia promo.
Sio promo, mimi nafanya kipindi, ni vipindi.
Sasa hicho kipindi chako mimi nitafaidika nini kwanza?
Kaka, kipindi sikiliza. Kipindi sio kwamba nakoji kwa kupeleleza mna. Vipindi waandishi wote wa habari wanatakiwa kupata promo na kupata vipindi vilivyo vyema ili watrendi kwenye internet na mambo mbalimbali.
Kwa hiyo nia yako ni ili utrendi, si ndio eti?
Si sema kwa kama ni kutrend, isa trend sana, lakini ni kwamba ni kutrend wewe ili uonekane wewe ni shosho, ni fundi njema, ni fundi ambao ulio halali, ulio mkweli.
Ah, hata nisipotumia hizo social media zenu mimi nisha trend bro.
Kwani unatudharau sisi au umotoka tabechu?
Vechu vechu.
Makole.
Bao.
Makole longi.
Bao.
Kwani kuzara mtu usizarau mtu asimjua.
Kweli.
Yes. Kwani kwa mimi kuja kuuliza hapa sio kwamba mimi nakuja kupeleleza, hamna. Nauliza kuhusiana masuala ya kazi zako na unaendeleza kuhusiana na kazi yako na ambavyo tunaweza kufanya na vikawa prom na vikawa S. So please cheese hapana.
Bro, yani kazi yangu haihusiani na mambo ya social media. Ndio maana sitaki mambo ya promo. Promo yangu kama unaiona ni hapo. Wewe bango fundi simu, hiyo ndo promo yangu hiyo.
Sasa naam, mpenzi wa Sadi TV, mimi naitwa Uncle JJ na vipindi tunafanya sana sana. Tuende kwa blaza wangu hapa. Blaza, habari yako?
Safi.
Vipi kuhusiana biashara vya viatu? Hichi kiatu ni shilingi ngapi?
Hicho kiatu hicho ni 15.
15. Kweli blaza, biashara vyako ni vizuri sana. Naona watu wengi wanakataa kutangazwa biashara vyao. Kwani wanafikiriaje kukataa kutangazwa biashara vyao?
Biashara vinazidiana babu. Unaona hizi biashara zetu hapa, kutangaza unakuwa na kamtaji kadogo sana. Sasa unaweza kutangaza bila kuwa na mtaji mdogo. Itawezekana aje hapo?
Unajua jinsi ya kutangaza biashara ndio kupata vingi. Mbembele lebu bwe ale chichi ande utajoba tato osimene sashi. Lakini kwa kutangaza biashara ni kuonekana wazi na kuwa wazi na kuprendi na kuwa na STVs na kuonekana wewe ni mfanyabiashara bora sana na ni namba moja sana. Kwa nini? Wafanyabiashara wengi wanajificha sana, hawajulikani, lakini wakitaka kutangaza biashara vyao wanajificha. Kwa nini wana tabia kama hiyo na wana tabia hiyo na kujificha kwenye hali zao, kukosa kutangaza biashara na hali zao hizo hali kama hizo zinatokana na nini?
Sasa mtangazaji, wewe ni mtangazaji ama?
Mimi mtangazaji.
Sawa, kutangaza biashara wewe si ndo maana nakwambiaga vinazidiana. Sasa hivi biashara vyetu hivi unaona ni vidogo sana. Sawa, sisi tunatafuta karisi kitu ka chakula tu, mtu aishi tu polepole. Si unajua maana? Si unajua? Hivyo sasa mimi nikisema eti nitangaze biashara mimi nafanya, siwezi kukwambia eti niwezi kutangaza kwa sababu ukiwa na biashara vidogo huwezi hata kutangaza biashara.
Naam.
Unakuta hivi biashara vyetu sio kama biashara vingi sana, hapana. Hapana, sio kusema eti ni biashara vingi eti nianze kutangaza tangaza, hapana. No hivyo tena basi.
Sasa naam, mpenzi wa Sadi TV, mimi naitwa Uncle JJ. Nyuma kamera ni